Sisi wananchi wa huko wa Dadaab, kuna maneno imetoka katika ofisi ya waziri, katika ofisi ya rais, ambaye alikuwa anasema watafunga le Dadaab refugee 14 days. Hiyo sisi hatutaki kusikia jambo kama hiyo, kwa sababu hiyo na mfuko yake, na nchi hii ni nchi imetawaliwa na wanasiasa, rais na serikali kamili ambayo wamechaguliwa na wananchi. Si nchi mtu mmoja anawezi kukaa kama utawala wa jeshi, wanawezi kusema kesho itafanyika hivyo. Kwa hivyo refugee na wananchi wako pamoja, miaka 32 walikaa pamoja, wale walisaliwa wamesaa tena watoto yao. Sisi tumeoana, tuko jinsia moja, tuko dini moja. Tangu lini 14 days inafanya kazi kama hiyo? Kwa hivyo mimi nasema huyo mtu ameshinda kufanya kazi yake na hawezi kufanya katika ofisi ya rais. Mtu kama hiyo kuwakilisha wananchi msitokuba. Kwa hivyo huyo waziri, mimi ningeomba rais itoe katika ofisi ya rais, ilete mtu ambaye anaweza kufanya kazi yake, na hatuwezi kubali amri kama hiyo ya emergency, kwa sababu hatuko katika 1963, tuko 19 ngapi? Tuko 19 ngapi? 2021. Hatuko katika 1963 wa emergency wa Northeastern. Iko wakati tumeunda hata sheria ya kutawala, kila kitu tuko nayo. Kwa hivyo sisi si watu wanasema leo itahamisha upande hii, kesho itahamisha upande hii. Kwa hivyo hiyo maneno hatutaki kusikia, na wananchi wanakataa katakata mpaka ishauriane, ijulikane inahamishwa kwa sababu gani. Barudo, ile kitu mimi nasema makaeni aliyopita katika kambi ya refugee wa Dagahaley na Ifo wako na usalama ya kutosha kuliko Garissa ama Nairobi. Kwa hivyo kama kuna shida fulani ako katika Somalia na Kenya, hatutaki sisi hiyo mambo waingie upande yetu.